The times. Andika Roho Mtakatifu na uandae moyo wako kwenda kujifunza juu ya Roho Mtakatifu. Kwa nini Mungu anataka tujifunze juu ya Roho Mtakatifu? Takuelezea baadhi ya matukio ambayo yaliwahi kutokea katika mwili wa Kristo zamani, na yote ilikuwa imesababishwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia tunayosoma ni kitabu ambacho kinamweleza Roho Mtakatifu, na katika kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo hakuna sehemu ambapo hautakutana na Roho wa Mungu akiwa ametajwa kwa namna yoyote. Kwa Samson alikuwa taya lile la punda. Unaposikia Samson alitumia taya la punda, ni nguvu za Roho Mtakatifu zilimsaidia kushinda vita. Maana yake Mungu alikuwa anaongelea uwezo wa kushinda vita kubwa na silaha isiyotegemewa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Yakobo Roho Mtakatifu alitokea kama ngazi ya Betheli. Yakobo alilala na akaona Mungu amefanya kituo, malaika wanapanda na kushuka. Kwa hiyo katika kila generation Roho Mtakatifu alijifunua kwa namna ya tofauti, na hata generation yetu Roho Mtakatifu anajifunua tofauti. Nimekuwa nikifuatilia historia za Martyrs of Faith, watu ambao walileta Injili kwa gharama ya maisha yao mpaka sisi tukaipata. Bwana Yesu apewe sifa. Katika watu ambao nikawa nawafuatilia walioanzisha kanisa la Moravian, Bwana Yesu apewe sifa. Walikuwa ni watu ambao walijazwa Roho Mtakatifu. Baada ya kujazwa Roho Mtakatifu wakagundua kwamba wanatakiwa kupenya kwenda Ufaransa, wakashindwa jinsi kwenda. Walivyoshindwa jinsi ya kwenda, wakagundua kwamba by then France ilikuwa inanunua watumwa. Kwa hiyo walichofanya au revivalist wakajiuza wao. Bwana Yesu asifiwe. Binadamu wakapokea fedha wakaipeleka kwenye charity, alafu wao wenyewe wakaenda Ufaransa. Walipobahatika kufika wakahubiri Injili. People were so convicted by the Holy Spirit they didn't care about their own lives. Bwana Yesu asifiwe. Nini kinakufanya leo uwe na Roho Mtakatifu alafu ushindwe hata kusoma Biblia, siku ipite na uone ni sawa? You are lacking conviction. Wewe kama Mkristo, ili uamini kwamba una Roho Mtakatifu, jaribu yapime maisha yako. Are you convicted? Do you have conviction enough kusimama mbele za watu ukasema kwamba mimi nimeokoka na mimi kitu fulani sikitumii? Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ukakuta watu wengi wapo eneo moja, labda wote wanatumia vileo ama wote wanatumia kitu fulani, alafu akwambia mbona wewe hautumii? Una confidence ya kusema mbele za watu kwamba I am born again, mimi ni mwokovu, ndio maana sifanyi hichi. Na watu wakawa na mipaka na kukutania, ama wakawa na mipaka na kukushirikisha vitu vya kijinga. Bwana Yesu asifiwe. You need conviction. We need conviction. As a church tunahitaji conviction. Conviction iliyo ndani yako ndio itakayokufanya ukambebe huyo Roho Mtakatifu wengine wamuone. Ni kwa nini saizi tuna Roho Mtakatifu na tunashindwa kumwambukiza hata mtu mmoja aliye pembeni? Kwa sababu binafsi you have the Holy Spirit ili tu usiote ndoto mbaya, lakini you don't have the Holy Spirit enough to convict you. Bwana Yesu asifiwe. So one of the greatest function of the Holy Spirit ni conviction ndani ya moyo wako, kukuhukumu ndani ya moyo wako, kukushuhudia ndani ya moyo wako, kukuambia nini ambacho ufanye na wapi una mpaka na wapi hauna mpaka. Bwana Yesu asifiwe. Christians, if we do not have conviction, we do not have the Holy Spirit. Sometimes we may have only the gift of the Holy Spirit, but not the Holy Spirit. Roho Mtakatifu aliyewa convict watu mpaka ikafika hatua wakajiuza wao. Watu walienda mbele ya wanunua watumwa wakaambia ninauza mtu. Akaambia yuko wapi unayemuuza? Ni mimi. Wakapokea fedha wakairudisha walipotoka wao, wakaipeleka injili mbele. That is serious conviction. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the time. Zakaria sura ya 4 mstari wa 6. Zakaria sura ya 4. Una conviction kiasi gani mtakatifu? Una conviction kiasi gani Jumapili kuamka na kuanza kujiandaa kwa ajili ya ibada? Zakaria 4. Biblia inasema, akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Si kwa uweza wala si kwa nguvu, lakini Mungu anasema mengine utayaweza kwa roho yangu. Maana yake utakapotumia nguvu, utakapotumia uweza vitashindikana, lakini when the spirit of lordship, when the spirit of leadership, when the spirit of dominion Roho inayoitwa roho ya lordship. I mean, wale ambao mmesoma Isaya sura 11 mstari wa 2, Biblia inasema roho ya Bwana itakaa juu yake. Hiyo roho ya Bwana inayoongelewa hapo maana yake roho ya kudominate. How many territories za kiroho umezidominate? Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata nyumba unayoishi ni territory ya kiroho. Na inaweza kuwa ni territory ya shetani na inaweza ikawa ni territory ya Mungu. How do you know that your house is a territory of the devil? When you think and act tofauti na ulivyokusudia ukiwa nyumbani. Sometimes wewe sio mkorofi mpaka ukifika nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes wewe sio mlalamishi mpaka ukifika nyumbani. Ukifika nyumbani ndio utaanza kulalama, ndio utaanza na ugomvi. Hata kugombana na mtu aliye mbali na pale ulianzia nyumbani. That means you don't control the territory in the realm of the spirit. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Ni kitu kigumu sana ukimbeba Mungu kwa ndani afu asiwe kwenye himaya. Sababu peace itakuwa kwa ndani inashindana na ugomvi ulio kwenye himaya. So you can live in a house. Unaweza kuishi kwenye nyumba ambayo it is demonically possessed. Demons don't possess people alone, they possess territories. Ndio maana tukiwa tunaanzisha labda makanisa, nitaweza nikamuita mtumishi ambaye amenizidi nikamwambia aje kuliweka wakfu eneo. Nikiwa najenga nyumba, ninaenda namuita mtumishi ama mimi mwenyewe ninaombea eneo. Naombea eneo kuliweka wakfu, maana yake ninaliondoa kutoka kwenye territory fulani kulikabidhi kwenye territory nyingine. You are supposed to feel peace when you are at home. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Ambao mnasikia hasira mkiwa nyumbani, simple. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna nyumba ukikaa ukiwaza sana mpaka kuna kipindi unafanya kichwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu ukifika na sehemu kama hivyo zinakuaga ving'ang'anizi, hazikuachi. Kutoka, hutaki kutoka. Kuiacha hiyo himaya hutaki kuiacha, lakini deep inside the Holy Spirit is convicting you. It's either you move from this territory or you change the territory. Demons can possess situations, demons can possess places, demons can possess people. Ndivyo hivyo hivyo Roho Mtakatifu pia anaweza kupossess situation, maana yake misimu. Roho Mtakatifu akaushika msimu fulani. Mfano wa msimu ulioshikwa na Roho Mtakatifu ni huu ambao anatuconvict kama kanisa, jifunzeni kuhusu mimi kwa sababu nataka kuja. Nataka kuja kwa kiwango ambacho hamjawahi kuniona Yadah. Bwana Yesu asifiwe. Ambacho hamjawahi kuniona kama Watanzania. God is good all the times. Unaamini nikirudi nyuma hapa afu nikapita hapa chup, kuna watu wanahama kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Watasema tunashukuru injili yako tumeipenda, tuliongozana vizuri, lakini huku ulikofika siko. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu tumeamini sana katika upande wa giza kuliko upande wa nuru. Kwa hiyo kikifanyika kitu chochote extraordinary, tunalazimika kuamini kwamba hichi ni cha gizani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna dimension, sikwambii hivi kwamba nakuandaa nataka kupita. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakwambia hivi kwa sababu kuna vitu Roho Mtakatifu kabla ya kuanza kuvifanya kwenye maisha yako lazima aandae ufahamu wako. Kuna dimension ya kutembea naye. God wants you to go home and change that territory. Sikupanga kufundisha hicho. Ukiangalia notes zangu nimeandika helpers of helpers. Maana yake Roho Mtakatifu nimetoka ndani na pewa somo la helpers, lakini hapa Roho Mtakatifu ananiambia kuna watu wanatakiwa wakakomboe himaya. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa kwenye himaya ya adui unaweza kuomba kwenye himaya ya adui na Mungu akakusikia, lakini himaya bado ikawa na uhalali wa kukutupia makorokoro yake kwa sababu ni ya adui. Roho Mtakatifu aliposhuka siku ya Pentekoste alianza kujaza kile chumba cha juu. Biblia inasema kukawatokea kwanza ndimi, manake walifunguliwa macho ya kiroho wakaona ndimi za kiroho, alafu uwepo wa Mungu ukajaa kwenye kile chumba. Kwa hiyo ule uwepo ulikamata attention ya watu 120. Kulikuwa kuna presence. That means the Holy Spirit akachukua kwanza ile territory. Alipochukua territory ndio akawachukua watu. Sometimes una drain haraka kwa sababu ya territory unayokaa. Territory yako imeshikwa na adui. So when you are home, all that you have you spend on the territory. Ukijaa sana basi unajitahidi hata usiwajibizane nao. Bwana Yesu asifiwe. Ukiondoka kanisani fully charged, fully charged. Ukifika nyumbani unaona wanakutrigger huyu pap, kugusa kidogo.
Kanapanda kidogo, unasema hawanijui. Kama wananijua wamesahau. Nguvu zinakurudia, unaendelea kumeditate. Holy Spirit, take more of me, give me more of you. Ghafla mwingine amegusa pap, mwingine kadondosha kitu ambacho unajua kabisa hichi tukianza kukiongelea tutaleta shida. Ngoja niokote na utu uzima huu, unainamisha mgongo. Ukiokota chaji inaendelea kupungua. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi kama nyumba ikiwa ni ya Roho Mtakatifu vitu havitadondoka. Ugomvi unaweza kutokea, lakini sio ugomvi ambao unaweza kukupeleka kudrain. Bwana Yesu asifiwe. Most of the time tunaondoka kanisani tumejaa upako, tunaondoka kanisani tumejaa mafuta, lakini mazingira yetu ya kazi. Je, mazingira yako ya kazi ni himaya ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Tumefundishwa kwamba Roho anaweza kujaa kwenye mwili tu, hatujafundishwa kwamba Roho anaweza kujaa kwenye eneo. Tumedanganywa kwamba mibuyu yote ni ya shetani, lakini nataka nikukumbushe, Ibrahim alikuwa anakutana na Mungu chini ya miti. Mungu alikuwa anashuka chini ya mialoni, anakutana na Ibrahim, akashuka chini ya mwaloni akakutana na Gideon, akashuka chini ya mwaloni. Nani mwingine? Kuna nabii mwingine. Mungu alikuwa anashuka chini ya mti anakutana naye. Lakini hivyo vitu vimepotea leo. Hakuna mtu anaweza akaenda tu sehemu penye kivuli akasema I feel the presence of God here. Kila mbuyu wa mchawi, kila mbuyu wa jini. That's not true. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna himaya kama nyumbani kwako, sio himaya ya mapepo mpaka ambavyo ilifanywa ya mapepo. Labda you people laid a foundation na mkapotea muda mrefu, na kutokea mlipoweka msingi, wengine wakaja wakaweka msingi, nyinyi mkaja mkajenga. And right now mnashangaa mkikaa pale mnachemka tu hasira, mnachemka tu. I mean, kuna vitu mbalimbali vinaingia ndani ya mawazo yako. You know definitely kuna shida, sijui ni eneo la kazi. Yaani nikikaa kwenye ile ofisi wakipita watu wenye vichwa vikubwa nasikia hasira. Hiyo sio kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kuna watu wakikatiza wewe unasikia hasira. Ile hasira it is demonically engineered kwa sababu ya eneo. You need the Holy Spirit enough inside of you to possess a territory. Kama roho hajatosha ndani yako, hawezi kuaffect himaya yako. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, injili inaeleweka? Si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho ya Mungu. Roho ya Mungu ikaje juu yako. Natamani Mungu anipe kibali cha kufundisha tena roho ya Bwana, spirit of dominion. Hiyo roho ya Bwana, hebu twende Isaya sura ya 11. Isaya sura ya 11. Alafu tutaambiana tuzihesabu hizo roho hapo tuwaone wapendwa. Bwana asifiwe. Biblia inasema, na roho ya Bwana itakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Roho ya Bwana inayoongelewa hapo ni spirit ya dominion. Roho Mtakatifu anayeshuka juu ya mtu kama roho ya kukonka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na roho ya Bwana itakaa juu yake. Ukimwona mtumishi wa Mungu Musa alikuwa anaingia kwa Farao na kutoka akiwa hai. Kumbuka kila alipokuwa akiingia kwa Farao alikuwa makosa anayoenda kuyafanya alikuwa anaruhusiwa kunyongwa, lakini hakuna mtu alimgusa. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna mtu alimgusa kwa sababu alipokuwa akiingia kumwamuru Farao alikuwa covered na spirit ya dominion. Do not confront spirits. Usichallenge spirit kama hauja confirm spirit. Bwana Yesu asifiwe. Do not challenge the spirit of darkness if you have not confirmed the spirit of the Lord upon you. Kuna Wakristo wanaenda kuanzisha ugomvi na wachawi ama ugomvi na marafiki zako ambao unajua ni wanga, lakini haujaiamini nguvu iliyo ndani yako, umeamini nguvu ya mchungaji. Ndio maana nasema wewe mimi uniambii kitu. Yaani wewe loga tu, ngoja nikuonyeshe. Ngoja. Pa pa pa. Umepiga simu umeniweka loud. Bwana Yesu asifiwe. Pastor, msikie huyu mjinga. Kuna nini? Ah, anasema mimi sivuki siku mbili. Hapo hauja confirm spirit iliyo ndani yako. Confirm your spirit. You will confirm your spirit through conviction. Narudia watakatifu, tuna confirm spirit ya Mungu tulioibeba sio kwa kiwango cha tunavyonena. Tuna confirm spirit ya Mungu tulioibeba sio kwa jinsi tunavyoshinda hofu. We confirm the spirit of the Lord upon us through conviction. If you have conviction, you have the Holy Spirit. Haukonfamu nguvu za Mungu kwa kiwango cha joto joto unalolisikia. Kuna joto joto fulani ukilisikia unaamini uwepo wa Mungu uko mahali hapa.
ama wepesi katika nafsi. That is not the only confirmation. Confirmation ni conviction. How much are you convicted? Kwa ngapi ambao unaishi nao nyumbani ambao ungefurahi kuwaona jehanamu? Hakuna hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu jamani ni conviction. Roho Mtakatifu ni vile ambavyo ndani yako ungeweza kufanya jambo baya, ungeweza hata kwenda kwa mganga, ungeweza hata kumsindikiza mtu kwa mganga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu you have the Holy Spirit, kuna muda unafika mpaka njiani ukitamani baya, lakini unajikuta haulitendi kwa sababu you are so convicted with the God you carry. Sijui ni wangapi wanamuongeleshaga Mungu kwamba najua uko ndani yangu. Kwa kuwa uko ndani yangu sitaenda kubao kwa waganga, sitaenda kubao sehemu fulani. You talk to God inside of you. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini maybe because you lack conviction, sometimes you forget that you have God inside. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, si mnajua kuna muda unasahaugi? Sijui kama una huo muda, una muda unasahau. Sinaga muda ambao ninasahau kama nina Roho Mtakatifu. Sinaga muda ambao ninasahau kuomba. Sinaga muda ambao ninasema this time I can do something on my own. Natamani Mtakatifu ukawe na nyakati za namna hiyo, useme kwamba there's a day ninaitenga masaa 24, I just want to stay in the presence. Nataka kukaa kwenye presence. Why? Because I miss the Holy Spirit. Sio kwa sababu kuna kitu nahitaji. I just miss the Holy Spirit. Kwa hiyo ninatamani kukaa naye. That kind of conviction, it will bring answers. Deep secrets za maisha yetu zipo ndani ya presence. Bwana Yesu asifiwe. Niliwahi jana, I mean, kwa wale ambao hawakuwepo Ijumaa, nilitoa tofauti kati ya presence na power. Nikasema kwenye power kuna change circumstance, lakini presence ina change moyo. In the presence of God kuna siri ya maisha yako ambayo hujawahi kuambiwa na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna ufunuo tuliupataga muda mrefu sana kwamba kuna wazee wawili wa babu, kitu kama hicho, wa babu kwenye familia yetu fulani huko nyuma, waliwahi kuweka kiapo, ni marafiki tu, ni marafiki, wakaweka kiapo cha damu. Wakasema tutakuwa marafiki siku zote na atakayevunja huu urafiki ataingiza mauti kwenye familia, kitu kama hicho. Ufunuo kama ule ulikuja sio kwa kuambiwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Watu walikaa chini wakaomba wakapata revelation. Kuna vitu hautoweza kuambiwa na mtu hata siku moja ya maisha yako. You need to sit down in the presence and the presence will pop that secret out. Yaani uwepo wa Mungu utaifunua hiyo siri, alafu utajua kwamba vita yako wewe kwenye maisha yako, sio kila mtu anapigana vita ya marine. Kuna wengine katikati ya uwepo vita yao wanaambiwa kwamba you are not battling with marine, you are battling with a snake spirit. Ndio maana kila jambo likitaka kutokea kuna kitu fulani hivi na hivi na hivi kimekaa hivi. Kwa hiyo unajua vita yako. Bwana Yesu apewe sifa. Moja ya ushindi wako wa kiroho ni kujua exact figure ambayo shetani anaitumia kupigana na wewe. Kanisa, hiyo injili imeeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Naposema exact figure, kwa mfano tuna mtu A na mtu B, na huyu A ndio ambaye ana vita za kiroho, lakini the more they pray, the more they allow the conviction of the Holy Spirit. Roho Mtakatifu analazimika kumfunua huyu mtu B kwamba huyu ndio ambaye amesimamishwa na shetani kama stumbling block, ambaye anakufuatilia always maisha yako ili akurudishe nyuma. It will start with the conviction to know. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu asiyekupa kiu sio Roho Mtakatifu. Lazima kuna kipindi atakupa kiu ya kujua who is behind my misfortune. And the moment unaanza kuomba hayo maombi, hautaanza kuomba tu kushambulia. Watakatifu, hakuna maombi ya vita bila rehema. Leo tutaomba maombi ya vita, lakini unaanza kwanza kuomba. Biblia inasema Mungu ni mwingi wa rehema, sio mwingi wa vita. Mungu ni mwingi wa rehema. Maana yake ukianza kuomba rehema, kuna kiwango cha Mungu unaanza kukifunua kwenye maisha yako. Kile kiwango ndo kitaamua ushindi wako kwenye vita. Kwa hiyo unapotaka kumjua adui ama unapotaka kujua aliyesimamishwa kinyume na maisha yako, hauombi tu kumfahamu, unaomba kwanza rehema. Na kiu ya kuomba rehema kwa muamini inatokanaga na conviction ya Roho Mtakatifu. Nikwambie kitu mtakatifu, kuna kipindi Mungu anafunguaga mlango wa wewe kuomba rehema. Badala ya kuomba rehema unamuomba maombi binafsi. Maombi binafsi yale hayatajibiwa mpaka utakapojibiwa rehema. Kwa hiyo kabla ya kuomba maombi binafsi, unajua, kabla ya kuomba maombi binafsi unatakiwa kuanza na kuomba rehema. Bwana Yesu asifiwe.
Kama shetani anapata uhalali wa kushambulia jambo fulani kwenye maisha yako repeatedly, maana yake kuna uhalali anaupata sehemu, ama anatumia maarifa ambayo wewe hujui. Ukiwa kwenye maombi ya rehema ndio Mungu anafunua. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Kuna siku nilikuwa niko hapa hapa kanisani, nilikuwa kwenye maombi ya siku 10. Kawa nimeomba ikawa imefika siku ya 9. Nilikuwa naomba vitu vingine kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nilipofika siku ya 9 nikapumzika hapo hapo ofisini, nikawa nimelala. Kaota nikawa naona maono kabla sijalala. Sijalala kabisa. Nikaona vijana, kuna mmoja niko naye ndani kwangu wa kiume. Alafu anavyoongea na mimi anatuma message. Nika notice zile message ananiongelea mimi kwa mtu mwingine wa nje. Nikaanza kuwa makini, nikawa napata hofu, namjua, namfahamu, kwa hiyo nikawa na confidence naye, nikawa na amani. Lakini Roho Mtakatifu akanifunulia as alivyokuwa na chat hivi, nikawa naziona message huku. Kwa hiyo nikajua ninaongelewa mimi na nikamwona anaandaa silaha. Nilipomuona anaandaa silaha nikaona wa nje amefika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Roho Mtakatifu alifunua hicho? Alitaka kujua, alitaka nijue nina bato na kitu cha namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Walipofika wawili sikuelewa imekuwaje wamekuwa wanne, wakawa wanne wakaanza kunishambulia. Walipokuwa wananishambulia nikawa na fight back na fight back mpaka wakaangamia wote. Walipoangamia naamka nasikia vishindo hapa hapa ndani. Nasikia vishindo watu wanakimbia. And what I saw nje, malaika akawa anawangoja akawamalizia. Bwana Yesu asifiwe. Malaika akawa anaongoja kwa nje akawamalizia. Alafu nikasikia victory, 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 another dimension. Nisikilize mtakatifu, katika maisha ya kila Mkristo kuna secret enemies ambao ukidwell kwenye presence ya Mungu atakufungulia. So I know my victory is guaranteed. Bwana Yesu asifiwe. Nataka mtakatifu ukalijua hilo swala kwamba ukikaa katika uwepo Mungu atakufunulia. Biblia inasema in the presence of God there is fullness of joy. Whatever that is blocking your joy, God will reveal in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakufunulia in details, in details. Kama hapa nimeedit, lakini Mungu alikuwa ananieleza hata wakati nawaangamiza. Kuna muda nilikuwa nawachoma visu vingi. Yesu akawa, nikasikia Yesu ananiambia taja jina langu kwenye hicho kisu. Nikawa nikitaja naona wanaangamia. And God told me they are not human, they are demons. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka akufunulie kitu usiku wa leo, ndio maana anakufundisha hichi. Mungu anataka akufunulie kitu kwenye ibada ya leo. Mungu anataka uombe huku unaona. Yaani ukae chini unaona spirit of dominion ikishuka juu yako, upinzani utakuwepo lakini ushindi ni lazima. Pokea hiyo roho kwa jina la Yesu. And the spirit of the Lord shall rest upon my business, shall rest upon my ministry, shall rest upon your marriage in Jesus name. Kuna maadui ukishawaangamiza katika ulimwengu wa roho, hawatakuangalia hata machoni katika ulimwengu wa mwili, na utashinda kwa sababu umeangamiza the spirit behind them. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua ni nani ana constant battles, lakini leo utaenda utajilaza baada ya ibada na utawaona pale wanakuambia we hate you because you know us now. Ukifunuliwa katika ulimwengu wa roho ni nusu ya ushindi. Ikawe kwako kwa jina la Yesu. Ikawe kwako kwa jina la Yesu. You are lacking a certain revelation. Hiyo revelation ikiachiliwa utapata amani ya ajabu sana. Hiyo revelation ikiachiliwa utapata ushindi wa ajabu. Your weapons are there, lakini your weapons are not being used because they need information. Silaha zako zinahitaji taarifa, na hiyo taarifa itaanza kama conviction. Bwana Yesu asifiwe. Pokea hiyo conviction kwa jina la Yesu. Tulienda siku moja kwenye kituo cha watoto yatima. Wangapi tulienda wote Bagamoyo? Tulienda kituo cha Bagamoyo cha watoto yatima, na kuna mwenzangu mmoja tulioenda nao akaniambia nimekosa amani toka nilipofika hapa, sisikii kama hichi ni kituo cha watoto yatima. Tumepeleka na tulitembea. Bwana Yesu asifiwe. Tulisafiri mwendo wa kutoka hapa mpaka Dodoma. Hapa hapa Bagamoyo pana sehemu mbali kweli kweli. Tukaharibikiwa na gari njiani, tukalibeba gari mpaka mgongoni, nusu tulibebe. Tukalibeba gari, tukalitoa kwenye matope, tukapeleka vitu. Lakini tulipofika pale wote mioyo ikafunga. Mioyo ilipofunga tukagundua there's a problem, tukagundua sio kituo. Yule mtu amekusanya vitu vyetu na Mungu anamuona. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atamlipa. Amekusanya vitu vyetu afa akachukua watoto wa mtaa wote na wazee wasiokuwa na adabu, akatuwekea kwenye viti pale. Tukawapa vitu vyetu. Kilichotujulisha ilikuwa ni conviction. Sababu ya kuacha vitu ni kwa sababu sisi tulienda kumpa Mungu. Lakini zaidi ya watu watatu walisema nimekosa amani mahali hapa.
Mbona wewe unaalikwa kila sehemu unaingia? You lack conviction. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji ana pembe ya nyati hapo madhabahuni, wewe umeenda umesali na mkono umebandikwa, macho yako ya kiroho umeacha kule. You lack conviction. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ukitoka pale unasema, oh, mimi niliambiwa na Roho Mtakatifu niende tu, sitatoka, sitapata kitu chochote kibaya. Wewe umetudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Oh, niliambiwa niende tu, lakini actually mimi ujue mimi nina kitu nikipoteza Roho Mtakatifu ananirudishia pale pale, lakini ulishapoteza. Shida yako, you lack conviction. That is why you enter every altar. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, mnaelewa? Mnaelewa jamani? Jamani, nawaambia ukweli, robo tatu ya madhabahu ambazo tunaziona leo, robo tatu yake sio za Mungu. Madhabahu za Mungu ni chache. Kuna madhabahu za watu binafsi, Bwana Yesu asifiwe, na kuna madhabahu ambazo ni za adui. Wewe umekanyaga madhabahu ngapi za watu binafsi na madhabahu za adui? Ni kwa sababu ulikosa conviction. Toka unavyojiandaa nyumbani, you were supposed to know that something is wrong where I am going, kwa sababu ya conviction. Roho amekufunga moyo. Mtumishi wa Mungu Paulo, kuna miji alikuwa hawezi kuhubiri kwa sababu Roho aliufunga moyo wake. Alikuwa anapita anasema, Roho wa Yesu akunipa kibali kutangaza injili pale. Akajua kabisa kwamba ninavyosikia moyoni injili kweli inawaka, lakini sio muda wa kuingiza hiyo injili Listra. Katika huu mji sio wakati wake. Akapita kwa sababu he knew the meaning of the conviction of the Holy Spirit. Lakini kanisa la leo kuna vitu hujavijua na umeshavifanya vingine, kuna sehemu zingine umeshakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi unapambana na restoration kwa shida, lakini you had a conviction. Kuna mahusiano pia kabla ya kuingia, God gives you a conviction. Kuna sehemu kabla hujapeleka mtaji wako, Mungu anakupa conviction. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, sikia nikwambie kitu ambacho unaweza ukakiona ni cha ajabu. Kuna watu unaweza kufanya nao biashara ikashindikana kwa sababu ya roho aliye ndani yao. Unajua hilo? Roho aliye ndani yao. Yaani ukasema naingia kwenye partnership. Actually, mwenzangu anaufahamu. Unajua mimi sijui sana biashara, lakini yeye yuko vizuri. Ukaingia naye kwenye partnership, partnership ikashindikana kwa sababu ya spirit iliyo kwake sio kwako. Alafu wewe ndio ukapambana na madhabahu. Baba, fungua biashara yangu. Baba anakwambia biashara yako nimefungua, wewe nimekufungua. You are lacking the right person. You are lacking to partner with the person you are partnering with is not in partnership with me. Ama is in partnership with another spirit. Ama yuko partnered na kitu kingine lakini mimi sijamridhia. Sometimes Mungu anaweza akakuridhia kufanya biashara na mtu ambaye hajaokoka, lakini Mungu ndo amemridhia. Mfano, Samson alipokuwa anaenda kuzishika nguzo ili adondoshe lile jengo, alishikwa na kijana wa Kipalestina, I mean, wa kijana wa Kifilisti. Alishikwa mkono akaongozwa njia na mtu ambaye anaenda pia kumwangamiza. That means yule mtu alikuwa he was set apart kwa ajili ya ile kazi. Yusufu alipokuwa anaelekea kuwapa chakula kaka zake mpaka wakamtia shimoni, alielekezwa with just a stranger. Kwa hiyo kuna watu tunawaita just strangers, lakini wamebeba purpose zetu. Bwana Yesu asifiwe. You need to differentiate between that just stranger from God and just stranger from Satan. And you can differentiate them with the conviction of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, hiyo injili imeeleweka? Kwa hiyo usije ukaenda ukajifinya ukasema mchungaji kasema tufanye biashara na waokovu tu. Kwanza wafanya biashara wenyewe wa kuokovu hawataki kufanya biashara na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nachotaka ukijue ni kwamba kuna kijana wako kama Samson. Bwana Yesu asifiwe. Yupo ambaye anataka akuongoze, wewe huoni, lakini atakupeleka exactly where you want to be. Kwamba okay, unatafuta nguzo ambazo hii jengo lote limeegemea, nipeleke. Na jinsi alivyokuwa ni mdogo watu hawakuelewa. Akampeleka na akazishika na akadondosha jengo lote. Mungu akakupe mtu sahihi kwa jina la Yesu. Doesn't matter ameokoka hajaokoka, lakini atakuwa ndio yule sahihi. Na kuna wengine watatokea mara moja tu, ikawe kwako kwa jina la Yesu. You need the Holy Spirit to know the right person. You need the Holy Spirit to be in the right path. Ikawe kwako kwa jina la Yesu. Ikawe kwako kwa jina la Yesu. Sijui kwa nini lakini nasikia sana kuombea territories, territories, imaya. Labda eneo la kazi, labda eneo la nyumba. Na leo Mungu akiachilia hiyo neema, manake utaikuta ile nyumba imekuwa kituo cha Roho Mtakatifu. Utashangaa unalala mule na ndoto unazoziota they are Holy Spirit inspired. Utashangaa unakaa mule na mawazo sahihi yanakuja. Inasikitisha sana ukikaa sehemu muda mrefu alafu kagundua kwamba nikikaa humu siwazi vitu sahihi.
Maana yake kuna vitu, kuna biashara ungeziwaza mapema, ungekuwa sasa hizi umeshazifanya, but you are lacking those things. Ukitoka ukienda labda kwenye mgahawa wa kupumzika, unasikia refreshment ya ajabu sana. Why? Because the territorial spirit kwenye ile restaurant hana shida na wewe, hakutumwa kwa ajili yako kukuchanganya. Sisemi kwenye mgahawa ukienda ndio utapata mawazo. Sasa inasema hivi, territorial spirit wa pale hana shida na wewe muda huo. Kwanza wa pale katumwa akuite ununue wao wapate pesa. Kwa hiyo ukitoka ukienda sehemu labda ukitulia beach, unasikia amani. Ukirudi nyumbani mawazo yanakuambia kufa, kufa, toka, toka, kafara, kafara. Nashangaa hii sauti ni za vipi? Mungu akakusaidia kwa jina la Yesu. Leo ukifika nyumbani, achilia damu ya Yesu kwenye hiyo nyumba. Mwambie Yesu, ninaomba nilichokibeba kanisani kisije kaja kuwa polluted hapa. Hii nguvu niliyokuja nayo isije kuwa polluted hapa. Roho za kuchanganyikiwa, watakatifu, I am telling you the truth, unaweza kukaa sehemu ikawa sababu yako ya kuchelewa. Unaweza ukakaa sehemu ikawa inakwambia utachanganyikiwa, utachanganyikiwa. Change that spirit in Jesus name. We have the power. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Spirit of dominion kwenye himaya yako. Spirit of dominion kwenye nyumba yako. Spirit of dominion kwenye eneo lako la kazi. Ukifika ukadominate, kwa sababu the spirit of God of dominion iko mahali pale na wewe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Matendo ya Mitume 20:35. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 35. Tasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hizi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu, jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ni heri kujitoa kuliko kukubali tu wewe watu wajitoe kwa niaba yako. As a Christian, first you are a gift, second you are a sacrifice. Narudia, wewe kama Mkristo, wewe ni zawadi na wewe ni sacrifice. Maana yake you are giving yourself to the community, you are giving yourself to the family. Watu ambao wanajijua wao ni sacrifice hawachoki kuomba. Kuna watu utawaombea wewe hata kama moyo wako unakataa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mmewahi kuamshwa kumwombea mtu ambaye moyo wako hausikii kumwombea? Haijawahi kutokea hiyo? Hutaki kumwombea mtu na hutaki kabisa hata mahusiano naye wala mawasiliano, lakini Mungu anakuconvict usiku, anakwambia wake up and pray for so and so. Ukiangalia labda anaweza kuwa ni mwenzako kanisani, huna hata mazoea naye. Mungu akakwambia amka muombee fulani. Unashangaa mimi na fulani wapi na wapi? It's not about wapi na wapi, it's about obedience. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kipindi tunaliombea taifa sio kwa kuwa tunapenda. Naliombea taifa kwa kuwa I have to pray. I have personal prayers, but I have to do what the Holy Spirit is saying. Kwa hiyo ninaanza ninaliombea taifa. Conviction hiyo usipokuwa nayo, ukiambiwa uombe itakuwa ni kama mzigo. I repeat, chochote ambacho hauna conviction ya kukifanya, ukikifanya unakifanya kama adhabu. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaomba Mungu leo arudishe conviction kwenye kanisa. Mungu arudishe conviction, ukawaze hivi leo nani amewahi ada kwenda kusafisha? Hivi leo nani amefanya hivi? Hivi vyombo vinafanyaje? Hivi hichi kikoje? Uwe na kiu na mwili wa Kristo zaidi ya hapa ukiwa uko barabarani, and there we will win souls in Jesus name. We will win souls through conviction. Conviction ndio itakayokufanya ukae chini useme mwaka huu unaisha, Biblia haijafika hata robo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi ambao wanasoma Biblia kutokana na ratiba inayotumwa group? Ama ratiba inatumwa ili tuendelee na miaka. Umeona? Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wachache sana. Wangapi wamefika robo ya Biblia? Naomba hapo unyoshe mkono. Wangapi wamefika robo ya Biblia mpaka leo? Punga mkono. Toka mwaka umeanza. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi haijapita wiki lazima uingie Instagram? Ukiingia Insta masaa 4 kila wiki umesoma sura zaidi ya 80 za Biblia. Lakini Biblia uliyoisoma sio ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niambie mtakatifu, mwaka fika mwezi wa 8, mwaka umezidi robo, lakini Biblia yako haijasomwa robo.
Maombi ambayo umeomba maombi yako ya mwaka sasa hizi ushayamaliza. Maombi umeomba 100%, lakini Biblia umesoma 5%. Unataka huyu Mungu unayemjua kwa 5% akujibu kwa 100%. Unacheza. Bwana Yesu asifiwe. Wachawi wana vitabu. Kuna kitabu kinaitwa The Book of Moses. Kuna kitabu kinaitwa Seven Sons of Sceva. Kuna kitabu kinaitwa The Book of Mormon. Hivyo vitabu wenzako wanakaa chini wanavisoma mpaka vinaisha. Wanajua jinsi ya kuloga, jinsi ya kusimamia kichwa bila kuumiza shingo. Watu wanasoma, wanakaa chini, watu wanasoma. Anaweza kusimamia kichwa masaa 5 6, hili tu akuloge we biashara yako iwe miguu juu kichwa chini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe umeokoka, ni mvivu wa kusoma neno. Biblia unayo, ambayo Biblia hii ili itafsiriwe kuna watu walichomwa moto, lakini wewe hutaki kuisoma. Sasa sijui kanisa lifanyeje. Bwana Yesu apewe sifa. Nenda sasa hizi mtakatifu uanze kusoma neno. Najua ile ratiba ikiwa inatumwa grupu, najua sasa hizi kuna mwingine yuko Mwanzo, mwingine yuko Ufunuo, mwingine yuko Mathayo, mwingine yuko Marko, mwingine yuko kitabu cha Biblia ambacho hakipo. Bwana Yesu apewe sifa. Nilipita siku moja kanisani, siwezi kutaja wapi, lakini nilipita nikamwona mtu ameandika Herode sura ya 2 mstari wa 5. Huyo muumini ingekuwa ni mataifa ambayo ananyonga, huyo unamnyonga. Herode sura ya 5 mstari wa 2. Kweli hata mchungaji unamvunja moyo kwamba kweli kwenye Biblia kuna kitabu cha Herode. Herode aliandika lini kitabu kwenye Biblia? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ukirudi nyumbani ukapate tena conviction ya kuanza kusoma neno. Wokovu ambao tunauishi saizi hizi, I am very sorry to say it is a very very cold Christianity. Ukristo pasipo neno la Mungu, ikiwa hichi ndio kiwasha moto wa Roho, wewe una Roho Mtakatifu wa namna gani kama usomi neno? Utatembea na nguvu za Mungu gani kama usomi neno lake? Tutatembea na Roho Mtakatifu wa namna gani kama hatulijui neno lake? Sometimes preachers stand on the altar and preach lies and people say amen because they don't know the word. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa na watoto wawili wa kuwazaa, watu amen. Yesu aliwaacha watoto wake wakalelewa na fulani, watu amen. Why? Because we don't know the word. Na tukiamua kulifanya kanisa kama darasa, sometimes inaweza kuwa shida. Naweza kumuinua mtu hapa, niwaambie mtoto wa kwanza wa Yesu alikuwa anaitwa nani? Watu watasema hawamjui. Manake watu wanaamini Yesu alikuwa na watoto. Kuna watu hawajui Biblia mpaka hivi leo na wameokoka miaka 5. Nataka nikuulize, maana ya wokovu wako ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Go back to the word of God. Kama tunataka tutembee na nguvu za Mungu, turudi kwenye neno la Mungu. Tunakwenda kuingia katika kuomba. Tuanze na kumwomba Mungu rehema. Mwambie Mungu restore conviction. Kuna vitu tutavirejesha, lakini itakuwa ngumu sana kuona vina manifest kama hatutaliishi neno. Nenda sasa hizi mwambie Mungu, ninarudi tena katika maisha ya kulisoma neno lako. Neno litakushuhudia ndani nini ufanye, nini usifanye. Bwana Yesu asifiwe. Neno litakushuhudia. Kuna makosa binafsi utakapokuwa ukifanya utakosa amani kwa sababu ya neno. Conviction haidumu mtakatifu ukishaichota kama hautailelea kwa neno. Bwana Yesu apewe sifa.